Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wale tunaofuatilia maajabu ya mchanga wa kaburi. Maajabu ya mchanga wa kaburi nini hilo nini inaitwa? Mchanga wa kaburi una mambo mengi sana na makubwa. Katika namba moja nimesema kwamba kuna utofauti wa kaburi lililobomboka na kaburi lililo bado liko juu na kaburi lililosakafiwa na kaburi ambalo lime flati. Kwa hiyo vinakuwa viko tofauti na kaburi ambalo liko umeota juu yake mti, mfano kama mti wa mkuyu kaota juu ya kaburi bila kupandwa na mtu yeyote, kwa sababu ule upandogi pale, basi ile na yenyewe ni mali sana. Na mchanga ambao utakuta juu yake imeota mbono kaburi pia lina maana yake nyingine. Ila kama ndio naingia katika channel yetu leo, basi usisahau kusubscribe ili kusudi tuendelee kupata masomo mbalimbali ya kuhusu masuala ya majini, masuala ya dawa za mitishamba, dawa za kisunna, pia kutumia Qur'ani na kadhalika. Mchanga wa kaburi ni tiba mzuri sana katika kumwondosha mashaitani. Mchanga wa kaburi ni mchanga ambao hakika unafanya mambo mengi na makubwa zaidi, lakini hapa nitakupa jinsi gani unaweza kumuondoa jini maiti kwa kutumia mchanga huu. Kwanza kabisa utatumia dawa zako za kumpandisha jini ambaye unajua kwamba huyu jini ni mkorofi, hataki kutoka. Basi ule mchanga utakuwa umeuchukua kwa manuizi. Unasema kwamba jini yeyote nitakayemtuma basi naomba umuhifadhi, umkaribishe hapa. Kwa unachukua ule mchanga wako unarudi nyumbani. Ukishafika nyumbani, basi ule mchanga wako changanya, usage vizuri, changanya na sukari. Sukari hii ya kwenye madukani ya kuweka kwenye chai. Basi ukishamaliza kuchanganya namna hiyo, basi likishapanda lile jini, tia kwenye kitezo, kwenye moto, kwenye kitetezo, halafu mfukize. Utaona maajabu. Yule jini kwanza atapiga kelele sana na ataondoka kwa lazima, na akiondoka hata kuhoji nitaenda kukaa wapi au kuishi wapi, moja kwa moja ataenda kwenye lile kaburi ulilochukua mchanga. Asante sana. Hapa ninawapa hii kidogo muweze kumeza meza. Bado tunaendelea na maajabu ya mchanga wa makaburi. Wameja sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.